HUKMU YA QURANI kuiweka kwanza Qurani kuiweka kwenye simu, maanake je, yafaa? Kwa nini aulize namna hii? Sababu ile simu sengine nitaingia nayo wapi? Choni. Kwanza tuliulize hili, sawa? Mimi nakwambia yafaa. Lakini si simu ina ile simu itakuwa ina nini? Mswahafu, si ndio? Kiegezo kwamba simu ina nini na nini? Mimi nitakuuliza wewe, mswahafu maana yake ndani una nini? Qurani, si ndio? Wewe kwenye moyo wako hukuhifadhi chochote? Jibu bwana, wewe kwenye moyo wako hukuhifadhi chochote? Ukiingia huweka ule moyo choni? Ile memory umetengenezewa na Mungu, hii memory imetengenezwa na mwanadamu. Wewe kwa ngoja mimi nanena jamanini, mimi nimehifadhi Qurani na naitia Qurani kusudi choni, haram au sio? Je, kunao wanaoingia choni na simu akasema malengo kuitia hii simu choni ni hunu mswahafu uliomo ndani, au malengo yeye ni kuitia simu choni? Hakuna inampitikia fikra kwamba mimi natia mswahafu choni. Yeye yuaingia na nini? Simu choni. Yeye yuaingia na nini? Simu choni. Haingii kwamba mimi naingia na mswahafu. Wa ila na yeye mwenyewe pia amehifadhi ile kul Allahu taiyeka sasa. Manake ule dufu dufu ngame hifadhi ile suratul Fatiha, si ndio? Huiweka waki ingia choni, imo ndani haimo? Imo. Hata kama iko mbali ataipiga piga kitu mpaka aivute ivute mpaka iye. Kwa hiyo kwanza tuelewe kuweka mswahafu ndani ya simu yafaa. Hata kama utanena lakini simu bwana, sengine mimi nenda choni, lala choni, haina neno. Sasa wewe umefika Mtito Andei pale ukwambie simu weka hapa nje na mswahafu, ukitoka utaidirika mno. Hapa tumefahamu. Pili, je, hii simu iliyokuwa na mswahafu hukumu yake ni mswahafu? Kwa maana nakusudia hunu nini? Huu mswahafu sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi hufai kuushika ikiwa huna udhu. Hii maana mimi nimeushika sasa hivi ni maana kwa mimi nina nini? Nina udhu. Maana mimi ni Shafi'i na ni itikadi yangu nikiwa sina udhu siushiki ila kwa dharura. Nimeuona tiati, kuheshimu mswahafu ni muhimu kuliko kutunga udhu wako. Nimeona mahala utaingia najisi ni muhimu, lakini huu sifai kuushika mpaka niwe na udhu. Sasa je, simu sifai kushika mpaka niwe na udhu? Tutakuuliza suala, wewe lengo hii umeibeba ni simu, umebeba ni mswahafu? Basi ndani ya simu kuna nini? Hakuna neno. Tumefahamu? Naja moja moja, msinifanye kinu cha tambi. Tumefahamu kwamba kubeba simu yenye mswahafu si kama kubeba mswahafu. Jingine sasa, mimi kusoma Qur'ani nikiwa sina udhu nafaa kusoma bismillahir rahmanir rahim. Mimi na udhu, lakini ni mfano kwamba sasa sina udhu. Yasin wal Qur'anil hakim innaka, haina neno. Lakini nikisoma kwa kushika mswahafu sifai. Madhehebu ya Imam Shafi sifai. Madhehebu mengine wao wafaa, wasema makusudio ya kwamba la yamasuhu illa almutahharuna, hawaugusi ila ambao kwamba ni Waislamu, sio wenye tahara, Waislamu. Manake asokuwa Muislamu hufai kumkabidhi mswahafu. Kwa hiyo wamesahilisha, ni uzuri na ndio raha ya kila mmoja kufahamu kivyake. Alofahamu mutahhar ni mwenye kuitahirisha, mutahhar ni mwenye kutahirishwa na itikadi yote ni sawa. Sasa wewe tunene madhehebu yako ni Shafi, hufai kushika mswahafu namna hii ukasoma, lakini naweza kushika simu nikasoma namna hii. Sasa hii ni iangalia si Qur'ani, lakini huu niloushika si tatizo, si kuangalia Qur'ani, tatizo ni kushika. Lau wewe utakuja ukae mbele yangu unishikie mswahafu, naweza kusoma mimi, nitasoma wewe unishikie, haina neno. Si kwa ambaye kwamba hana udhu hafai kutazama Qur'ani, hafai kushika pia. Na hapa nataka nieleze hukumu moja. Hunu mswahafu, mimi nina begi au kuna ile miswahafu midogo, huu huno nini hunu, sawa, hauingii. Haya, tunene umeingia hunu nini mswahafu. Sasa utakuta sengine mtu alikuwa na udhu wake, ametoka udhu, hello utukue.
Kwa nini autukue? Mimi sina udhu. Kwani wewe umebeba mswahafu, umebeba nguo? Wewe umebeba nguo, umebeba mswahafu? Mimi nimebeba nguo. Nguo ndio imebeba, imekula kwake. Mimi nimebeba nini? Muko na mimi? Mimi nimebeba nini? Nguo imebebwa na nini? Mswahafu umebebwa na nini? Kwa hiyo mswahafu kwa kwenye nguo haunidhuru mimi. Wewe endelea na mswahafu wako. Ehe, nimefika Mtito Andei sasa ni utoe hunu nitakuingia ingia nao. Ukiweka muda ule mwenye kusafisha aweza kuona kautia kwenye dustbin. Ingia nao. Mimi siingii na mswahafu kama nataka kuingia na mswahafu, lakini nikiuata waweza ukadharauliwa zaidi. Mimi sikutoka mtokako nenda kuutia mswahafu mchoni Mtito Andei, ha, lakini nimefika pale sina wa kumwatia, nifanye nini? Ingia nao. Haya sasa kwenye begi. Kuna wengine kwenye begi hutia nini? Metangukiwa na udhu, fungua begi. Hello utoe. We beba begi. We umebeba, wewe lengo nkubeba mswahafu nkubeba begi? Ah? Wewe lengo lako nkubeba begi nkubeba mswahafu? Lakini ndani ya begi kuna na nenda na. Hata kama huna udhu, mimi sikubeba mswahafu, mimi nimebeba begi. Ndani ya begi kuna kuwa kama ile kando ya juha. Unajua kando ya juha? Juha aliingia choni. Mara mke wake akasikia bwee, choni kitu kimeanguka. Akauliza salama, akaambiwa salama. Nini? Asema ni kandu imeanguka. Amwambia mbona kandu hiyo ina mlio? Akanena na mimi niko ndani ya kandu. Sasa hataki kusema ni yeye aloanguka, iloanguka nini? Kanzu, na yeye yumo ndani. Tumefahamu? Tumefahamu haya masala ya simu application. Soma wewe, haina neno, sikiliza. Simu ni kama kuangalia kwenye TV. Sio kama huna udhu hufai kuketi kuangalia TV Qurani ule. Angalia, haina neno. Naam.